Naam, mbele yetu hapa kuna kitabu. Hichi kitabu kinaitwa Maisha ya Sayyid Muhyiddin Abdul Qadir Jailani. Maisha ya Sayyid Muhyiddin Abdul Qadir Jailani. Anasema kimeandikwa na Sheikh Haji Juma Muhina. Huyu ni maarufu sana katika upande wa Qadiriya, ndio mwandishi wao mkuu, ndio aloandika hichi kitabu. Lakini pia manake kimeidhinishwa, kuna muhuri na walioidhinisha ni Jumuiya ya Zawia Qadiriya Tanzania, yani tawi la Qadiriya Tanzania. Wakazitaja namba zao Dar es Salaam Tanzania, wakawa wameweka na email zao, si mnanielewa eh? Akawa ameweka wasifu wa mtunzi wa kitabu hapa, aliposoma, alipozaliwa, alipo nini. Kila kuli hali ni msomi wa masomo ya kidunia. Wasifu wake upo hapa nje, siwezi kuelezea yote. Wameweka na picha yake. Hawa ni watu wa mapicha. Sasa hichi kitabu nataka mtizame walau kiuchache alivyokuwa akielezea huku kwenye utangulizi wake. Kwenye utangulizi akawa anasema, natoa shukurani za dhati kwa mlezi wetu wa pili wa jumuiya ya Zawia Qadiriya Tanzania, Sayyid Uthmani Abdul Qadir rahimahullah, anasema kwa ari na juhudi zake za kunikutanisha na ndugu zetu wa Zanzibar pamoja na baadhi ya mashehe wa Unguja katika kipindi cha matayarisho ya kitabu hiki. Kwa kwanza nataka muelewe, sije mkajua labda ni mambo ya kubunibuni. Yaani hichi kitabu hiki kimeandaliwa, zimekutana kamati na kamati na mashekhe ambao wao katika upande wa Qadiria ni mashekhe wakubwa. Ndio maana kabla sijataka kusoma ya huku kwanza na kusomeeni habari alizozitanguliza. Anazitoa shukurani kwa mlezi wa tawi hili la Qadiria Tanzania nzima, mlezi wao wa pili. Sasa sijui kwanza hapo na kitu cha kujiuliza, maana ametaja ni mlezi wa pili, kwa kuna mlezi wa kwanza alokuwepo. Sasa mimi sielewi hii miaka 1000 nayo iliyopita kabla ilo tawi halijaingia Tanzania hapa, hawakuwepo Waislamu? Au hao Waislamu kwanza walikuwa wako katika twarika gani? Sababu atataja huyu ni mlezi wa pili Tanzania. Kwa anazitoa shukurani zake hizo kwa kumkutanisha yeye na mashehe wa Zanzibar, alafu akataja na Waunguja katika matayarisho ya kitabu hiki. Akaenda kusema nashukuru pia kamati yake ya usahihishaji vitabu kukubali kukipitia kitabu hiki kabla hakijachapishwa. Kwa ile kamati pia ya usahihishaji imepitia hichi kitabu. Kwa nataka sasa haya mtakayoyaona yamo humu mjue ndo dini za wenzetu. Manake mpaka ile kamati acha mashekhe wamepitisha, lakini pia na kamati imekuja imefanyaje? Imepitisha. Akaanza kusema nitaje baadhi ya kamati hiyo kamati iliruhusu hichi kitabu kifanyeje, kichapishwe. Sayyidi Uthmani ibn Sayyidi Abdul Qadir, sema anaweka RA, sasa sijui anamaanisha rahimahullah mabano. Anasema mlezi wa pili ndio huyo manake. Anasema Sheikh Hamadi Abdallah Dar es Salaam, mashehe wakubwa wa Qadiria. Sheikh Omar Ali Ismail Dar es Salaam, namba 4 hiyo. Sheikh Saleh Kinunu Arusha, namba 5 hiyo. Khalifa wao katika mambo yao wana ukhalifa, nadhani baadhi ya watu mtakuwa mnaelewa, wana mambo hao. Anasema namba 5, Khalifa Makame Usi Kigoma.
Anasema Usi Kigamboni, Dar es Salaam. Namba 6 anasema Sheikh Juma Nguja, Mbeya. Sheikh Yusuf Bakari, Dar es Salaam. Sheikh Hassan Ngwali, Zanzibar. Sheikh Haji Juma Mhina, Dar es Salaam, na Khalifa Muhammad Bakari Miwani, Zanzibar. Ametaja wengi, lakini takamfahamu kwamba wamepitia mashehe wale wabobezi wa madhehebu haya, wabobezi wa kisufi. Huu ni utangulizi. Haya nilikuwa nayasoma yako kwenye ukurasa, bado hakujawekwa ukurasa kwa sababu ni utangulizi huu. Baada yake ndio nakuja ukurasa namba 1. Sasa tutoke huko tuje aliposema mlango wa pili, ni ukurasa wa 10 katika hichi kitabu nilichokitaja. Vinauzwa Kariakoo, sio 7,000 elfu ngapi, nilinunua muda sikumbuki. Nilinunua lengo la kuwasoma na kuwajua hao. Anasema mlango wa pili, kuzaliwa kwake. Manake mlango wa kwanza kukaeleza kiapa, anataja kuzaliwa kwa nani? Kwa Abdul Qadir wanaomuita Al-Jailani, ambaye asili yako amemzushia haya ambayo wanamsemea. Yaani yeye hakuwa kama wanavyomueleza Makadiria, na wala sio wao wa kwanza, kama ilivyokuwa kwa wengine, akiwa ni mtu mwema alioshika ibada yake na uchamungu wake, akifa baadaye watu huwa wanaibuka na kumwabudu. Na haya ndio aliyofanya Qadiriya, si asili yake. Huyu ni mtu wa sunna, alikuwa ni mkali zama zake, bala na vitabu yakielezea, na alikuwa ni mkali hasa akipambana na watu wa bid'a zama zake. Sasa wasikilize anavyoelezea mlango wa pili, kuzaliwa kwake. Mimi nitaruka kidogo, nitakuja kuelezea alipoanza kusema ukurasa wa 11, alizaliwa akiwa kiwiliwili chake ni nuru tupu. Hilo la kwanza, amezaliwa kiwiliwili chake ikiwa ni nuru tupu, hakitazamiki haswa mabegani na mgongoni, huwezi kutizama mabegani na mgongoni. Anaelezea kwamba ilikuwa ni nuru tupu. Anaelezwa nani? Abdul Qadir Jilani. Manake wanachupa mipaka sasa katika kutukuza jambo. Hata huyo khairul bariya, mbora wa viumbe wote, hakuwa hivi kama anavyoeleza wao. Anasema ilikuwa ni saa 1 usiku wa Jumanne tarehe 29 Shabani mwaka wa 470 Hijiria. Akataja sawa hapa na mwaka 1077 ya miladia. Kuamkia Jumatano ya tarehe 1 Ramadhani. Sikiliza anachokusudia. Hivyo alizaliwa katika usiku wa kwanza wa Ramadhani. Umeelewa hapo? Kwa ukazaliwa siku ya kwanza Ramadhani. Ndio kusema kadiri usiku ulivyoongezeka ndivyo kadiri ile nuru kadiri kile kiwiliwili ile nuru ya kiwiliwili chake ilivyokuwa ikipungua. Usiku ukiongezeka inaenda inapungua. Akasema Sayyid Abdul Qadir Jilani aliamka Jumatano ambayo ndiyo siku yake ya kwanza duniani akiwa amefunga. Sijui mnanielewa. Amezaliwa usiku ana nuru, lakini alfajiri kaamka amefanyaje? Amefunga. Mtoto huyo wa siku moja. Hawa ndo Qadiriya. Tuendelee kusikiliza. Anasema aliamka akiwa amefunga swaumu ya Ramadhani. Swaumu ya Ramadhani. Naona imenipotea. Anasema aliamka Jumatano ambayo ndiyo siku yake ya kwanza duniani akiwa amefunga swaumu ya Ramadhani. Mwezi mzima aliendelea kufunga wakati yeye ni mtoto mdogo mchanga. Mtoto mdogo mchanga wa mikononi. Kwa huu mwezi mzima aliufunga Abdul Qadir Jailani. Haya, turudi sasa. Yaani hili jambo nimeona linaingia akilini. Yaani sisi sheria ya dini inatuambia anakalifishwa mtu anapofika baleghe.
Watoto tumeambiwa tuanze kuwafundisha swala wakifikisha miaka 7, tuwafundisha. Wakifika 10 ndo tuwakungute. Mtu akifika balehe ndo hivyo. Lakini huyu bwana siku yake ya kwanza tu kuzaliwa ameamka na saumu. Abdul Qadir Jilani. Haya ndio wanaoyaandika na haya ndio wanaoyazungumza sasa misikitini. Yaani humu wewe wapate elimu gani sasa? Huyo khairul bariya hakuwa hivyo. Mbora wa viumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam, viumbe vyote hakuwa hivyo. Maana nataka muelewe, hawa wanawatukuza hawa watu ambao wanaoita mawali kuliko hata anavyotukuzwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa haya wote yakuta wapi kama si vitabu vya stori mtaani? Yaani kitabu gani cha ilmu utakaa ukute historia kama hizi? Sallallahu alafiyatu wassalam. Tuendelee kidogo tuimalize hii nukta niliyokusudia. Anasema mchana wote wa Ramadhani hakunyonya ziwa la mama yake mpaka kumalizika kwa mwezi. Alikuwa akinyonya usiku. Sikiliza, alikuwa akinyonya usiku kuanzia magharibi hadi saa za mwisho wa kula daku. Ndio alikuwa ananyonya. Mchana akigewaziwa halitaki. Mtoto huyo wa siku moja. Sallallahu alaihi wasallam. Anasema Ramadhani zilizofuata zote hali yake iliendelea kuwa ni hiyo hiyo. Hivyo imethibiti tangu kuzaliwa kwake hadi kufa kwake hakuwahi kula mchana wa Ramadhani hata siku moja. Toka kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake hakuwahi. Lakini anasema imethibiti. Je, muulize kakuwekea nukuu imethibiti wapi? Hiyo ni Bukhari. Imethibiti hiyo katika historia ipi? Hata hiyo historia mnazozisikia hizi sira, na haya anakuwa anaeleza Sheikh wetu Abul Fadhil Allah mhifadhi. Historia yoyote ambayo ndani yake haijajiwa na manukuu na watu ambao ni thika wa kweli, hiyo haikubaliwi. Kwa hata hivyo visa mnavyosikia si vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta ndani yake imekuja hadithi ikielezea walifika sehemu fulani, imekuja athar. So visa vya Abu Nuwasi wanavita ilikuwa ikawa, ilikuwa wapi? Lakini unajua ilikuwa imenukuliwa wapi? Nani aliyenukuu? Dini imehifadhiwa. Kwa nakwambia Ramadhani zote alifunga, hakuwahi kula hata Ramadhani moja. Anaendelea kusema naam, anasema jambo hili ni moja kati ya karama zake kubwa za kupigiwa mfano. Walipotatizika wakati wa Jailani kuwa leo ni Ramadhani au si Ramadhani, walikwenda kwa Ummul Khairi Fatima, akamtaja hapo, kumuuliza, je, mwanao leo tangu asubuhi amenyonya au hajanyonya? Namuelewa. Yaani watu wakitatizika ule mwezi sasa, leo mwezi umeandama au hujaandama, watu wanaenda kwa mamaka Abdul Qadir Jailani, wanaona bwana, vipi mwanao leo kanyonya hajanyonya? Akiwaambia kanyonya, wanajua kumbe leo bado, leo ni 30, leo tunakamilisha, kesho ndio tunafunga. Kwa sababu gani? Abdul Qadir huyu mtoto amenyonya. Wakimuuliza, ndo maelezo yanayofuata hapo. Wakimuuliza vipi amenyonya, hajanyonya, sawa basi leo tumefunga. Kwa hiyo mimi siwaelewi hawa watu, yaani mambo ambayo hayaingii, yaani dini yachukuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kalamu imenyanyuliwa kwa watu wangapi? Watatu. Akamtaja wa ansabiyin, na kwa mtoto mdogo kalamu haiandiki, yani chochote anachokifanya mtoto kiwe kizuri kiwe ni nini, andikiwe mpaka afike baleghe. Na akamtaja mwenda wazimu mpaka mwenda wazimu mtoke, na aliyelala mpaka aamke. Wao wanatuambia jambo funga la dini kuu, nguzo katika nguzo, wanaenda kumuuliza mtoto wa siku hizo ngapi alozaliwa, mama yake vipi huyu bwana kanyonya leo? Hajanyonya. Basi watu leo ni swaumu. Naelewa makadiria wanapowapeleka Waislamu.
Lakini pia Uislamu umetuwekea kanuni za mwezi, kutizamwa kwake, ushahidi wake, nani atakayesema mwezi umeonekana, watu wakachukua yale maneno. Uislamu umetuelekeza, hadithi zipo. Hasa mtoto atuambie, mtoto kama huyu nimeona mwezi tu watu tufunge. Kwa ala kulli hali, nataka tuwaelewe hawa wenzetu hawakusudii dini, yaani wana mambo yao fulani wanayokusudia kusudia tu, uganga uganga tu fulani, lakini sio dini. Insha Allah nisiwachoshe muda. Leo nimeichukua hii nukta kidogo, lakini huko mbele tutakuja kuona Abdul Qadir Jailani alivyogewa nafasi mpaka kumvuka Allah tabaraka wa taala. Yamo humu, so mimi, yani anaonyesha kuwa Abdul Qadir Jailani ana nafasi kuliko hata Allah tabaraka wa taala. Insha Allah qalila qalila. Na ukihisi naogopa, kitabu kipo kurasa na kutajia Kariakoo vipo, kanunue kwenye maduka ya watu ya yale masufi ya watu wa bidaa, ndio niliponunua. Naam, hebu hii nini? Kuna mwenye swali labda moja mawili?
Naam.